Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mjukuu wake Tahia, mtoto wa Esma Platnumz. Mama Dangote bana amejikuta anapata povu, anatukanwa sana na watu baada ya kuwa ameposti matokeo ya kidato cha pili ya mjukuu wake. Watu wamekuja kwanza kumshambulia maneno, kila mtu anaongea la kwake kwamba mtoto mwenyewe ufaulu ni wa form 2, alafu ufaulu wake sio kwamba ni mkubwa sana kivile. Yaani tunakushangaa sana wewe mama unapokuwa unajisifia na kusema mtoto wako ana akili, wakati matokeo yenyewe ni ya kawaida sana. Yaani bora angepata zote ni A, basi tunge appreciate tukasema kwamba yes, huyu mtoto ana akili kweli kweli. Lakini ndio hivyo, amefaulu, lakini sasa ufaulu wake ni wa kawaida sana, si wa kujitapia mpaka unapost kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote ameweza kupokea vichambo hivyo kutoka kwa walimwengu, lakini yeye mama anasema kwamba kama huwezi kushukuru kwa kidogo, hata kikubwa pia hutoweza kushukuru, kwa sababu yeye anaona mjukuu wake kafanya vizuri, ndio maana ameamua kumpongeza. Ni jambo kubwa na la maana kwa upande wangu, kwa sababu mtoto pia anampa motivation, ana motivate kwamba hata ukifanya hivi tunakusifia, na ukifanya vikubwa zaidi tutakusifia zaidi. Wakati mwingine pia huenda pia mnampa chachu mjukuu wake ili next time afanye vizuri zaidi, kwamba bibi, nilipata matokeo haya lakini bado watu wakawa wanamsema vibaya, lakini sasa acha nikaze ili matokeo ya form 4 niweze kutoka vizuri, bibi yangu apate sifa, sio kama hizi ambazo ameniposti ananisifia, lakini bado watu wanakuja kumtukana. Yeye aliweza kuposti akisema kwamba hongera sana genius wangu, hongera sana genius wangu, Tahia Hussein Kitwana, Tahia Hussein Kitwana, hongera sana, ambaye anaenda kwa jina la Tahia Hussein, Tahia Hussein Kitwana. Matokeo yake alikuwa kama hivi: civics alikuwa na D, history alikuwa na B, geography alikuwa na A, Kiswahili ana A, English ana A, physics ana C, chemistry ana A, biology ana B, alafu kuna hii composition study ana C, basic mathematics ana B, commerce ana C, bookkeeping ana C. Kwa hiyo ndo matokeo yake ambayo ameyapata huyu mtoto, na ana ufaulu mzuri kweli kweli, ana division 1, lakini bado watu wanaona kama vile haina maana yoyote. Umeona? Kwa hiyo walimwengu bana, sijui wanataka nini. Mama Dangote akasema kwamba Tahia Platnumz kichwa wanasibu, kichwa kipenzi cha Uncle Diamond Platnumz. Anasema kwamba kichwa wanasibu, kichwa na kipenzi cha Uncle Diamond Platnumz. Anasema kwamba sina la zaidi niseme alhamdulillah, nashukuru sana. Lakini hapa akasema kwamba kawaida mno, wala sio ya kuposti, ungesema tu hongera na sio kuposti matokeo ya hivyo mama. Mbona kawaida sana. Wasema kwamba hiyo familia hainaga jambo dogo, yani issue ndogo kama hii wenyewe wanaposti. Sasa matokeo gani hayo mpaka ya kujivunia kwenye mitandao ya kijamii kweli? Huyu anasema kwamba ulimbukeni na ushamba, mtoto wangu amepata division 1 ya point 7, lakini anapongezwa kawaida tu na familia yake, watu maarufu, lakini kawaida sana, kama hakuna kitu kimetokea yani. Hii familia ni zilo kabisa. Wanasema kwamba wani ya kawaida sana kwa mtoto wa form 2 kupata wani ya 10 ni sawa, lakini sio haja kutangaza, haina haja kutangaza kwa mitandao ya kijamii kivile, kwa sababu ni issue ya kawaida sana. Wani ya 10 ni ya kawaida sana kwa mtoto wa form 2. Wasema kwamba sasa mtu alipata D form 2 alinusurika kurudia, kwa nini asiwe na makasiriko kuona watoto wanafanya vizuri? Hao wanaleta nongwa ni wale wenye chuki. Mama Dangote, hongera sana, mjukuu wako amefanya vizuri. Wenye wivu ndo wanaleta makasiriko ya bure. Wasema mtu kapata D wanamuita genius. Hivi wanajua magenius kweli? Magenius wanatembeaga na A mabanda yote, lakini sasa yeye mpaka na D zipo bado wanamuita genius. Kwa lipi hasa? Wasema tulio fail form 2 tukae wapi jamani? Wasema matokeo ni ya kawaida sana kwa kweli, mbona haina haja kumpongeza kiasi hicho mama. Wasema kwamba yani mpaka computer study akapata C, halafu mnasema kwamba eti hongera amefanya vizuri, kwa kipi hasa? Wasema yani matokeo ni ya kawaida mno. Matokeo ni ya kawaida mno. Wasema kila mtu ashukuru kwa kile kidogo Mungu alichomjalia. Hayo masuala ya mbona kawaida tu, msikute nyie mlifeligi form 2. Sasa hivi mnaleta makasiriko kwa mtoto wa watu ambaye kafanikiwa yeye kufaulu vizuri. Wasema wengine mtoto yupo Ren anapongezwa, jifunzeni maisha ya private. Mbona kuna watoto wanaongoza na wamefanya vizuri, na wala hawaposti kwenye mitandao ya kijamii, ila nyie tu kitu kidogo mnaleta kwenye mitandao ya kijamii. Huo ni ulimbukeni na ushamba. Ni hatari sana. Kwa hiyo Mama Dangote amefanya kosa kumpongeza mjukuu wake na kuleta kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hongera sana Tahia, kipenzi cha Nasibu Abdul, kipenzi cha Diamond Platnumz kwa kufanya vizuri kabisa. Wasio kwamba kwani na yeye kupongeza kimya kimya hawezi jamani, mpaka post kwenye mitandao ya kijamii. Yaani wasanii wengine bana ni kero mtupu. Wasio kwamba ni form 2 au form 4. Kama ni form 2 basi matokeo ni ya kawaida sana. Kama ni form 4 basi hongera kwake. Wasema nyie form 2 matokeo anapataje 4? Wanasema kwamba hii ni kawaida sana jamani. Nasema hasa matokeo mabaya hayo ndio mnaposti, wengine wana A zote wamekaa kimya, ila nyie ka form 2 ndio matokeo ya kujidai kweli na kushangilia. Bado kuna form 4 bado kabisa ana safari ndefu ya kielimu na sio kwanza kumpongeza kwa sasa hivi. Wanasema kilichomuuzi huyo ni kwa sababu serikali haisaidii wananchi wake hata kwa ajira ndogo ndogo ili awapate cha kufanya. Ingesaidia sana kupunguza watu kama hawa wanaofanya kazi ya kukasirika na furaha za watu bila malipo. Wewe unamchukia Mama Dangote kumposti mjukuu wake, matokeo yake yanakuhusu nini? Yeye ni ya kwake na mjukuu wake, ni peji ni ya kwake. Wewe unaumia nini? Wewe unakasirika nini hasa? Kwa hiyo sometimes mwe mnaacha makasiriko yasiokuwa na maana. Yeye kafanya kwa ajili yake yeye mwenyewe na sio kukufurahisha wewe. Kapost kwenye peji yake kama kumbukumbu ya matokeo ya mjukuu wake, na wewe unachukia kwa kipi hasa? Wasi kwamba ukiona hivyo hiyo familia hakuna aliyewahi pata hizo alama, ndio maana mtoto wanampongeza kila mtu kwa sababu familia nzima hakuna ashaye kupata matokeo kama hayo. Wasema tena hapo anasoma shule ada milioni 15 kwa mwaka. Huyu ukimleta St. Kayumba basi anapata division 4 ya mwisho kabisa au 0, kwa sababu kule sometime wanabebwa sana. Wasema kajitahidi, hongera sana mtoto. Wasema watu ni washamba sana. Mbona sisi watoto wetu wanafanya vizuri hata hatuposti, ila washamba wenye kutwa kutwa mnajipostisha kwenye mitandao ya kijamii muonekane eti familia zenu ziko vizuri, wana akili wapi na wapi, wapi na wapi. Wasema kwamba du jamani, haya mambo ni hatari sana. Haya mambo ni moto kweli kweli. Mama Dangote, lakini hongera kwa kupata mjukuu ambaye kidogo ana akili. Hongera sana na kupenda kweli kweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sisi tupita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza tembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni subscribe, baadaye tokea alama kengele, uguse mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notifications. So kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa mob. Ciao.